Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea mkoani Morogoro katika uwanja wa Manungu ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Mtibwa Sugar dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na hatimaye klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Mtibwa Sugar na kuweza kufanikiwa kuubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa misimu mitatu mfululizo, na unakuwa ni ubingwa wa 30 kwa klabu ya soka ya Yanga kwa kipindi cha miaka yote tokea klabu ya soka ya Yanga ianzishwe. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, like video yetu alafu tuambie kwa upande wako wewe ubingwa wa klabu ya soka ya Yanga umeupokea ukiwa mkoa gani, ukiwa nchi gani? Kwa hiyo tuambie katika comment section hapo kufurahia na mashabiki wenzako wa klabu ya soka ya Yanga kwa ubingwa huu ambao wameweza kuupata mkoani Morogoro. Fahamu mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Katika kipindi cha kwanza Mtibwa Sugar walitoka kifua mbele kwa sababu katika dakika 32 kupitia kwa cross ambayo ilipigwa na Jimson Mwanuke, cross hiyo moja kwa moja ikaweza kuisaidia klabu ya soka ya Mtibwa kupata bao la kuongoza, bao ambalo lilifungwa dakika 33 kupitia kwa Chazi Ilafya. Lakini katika kipindi cha pili Yanga Sports Club walionekana kuwa na uchu wa kutaka kupata matokeo ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa, na ndipo katika dakika 62 kupitia kwa Kennedy Musonda aliweza kufunga moja ya bao safi sana kutokana na kazi kubwa ambayo iliweza kufanywa na Mudathir Yahya basi. Lakini tunashuhudia katika dakika 66 kutokana na kazi nzuri ambayo ilifanywa na Nixon Clement Kibabage kumchambua golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, basi Nathiri Kombo beki wa katikati wa Mtibwa Sugar akaweza kujifunga na kuifanya Yanga kupata bao la pili. Na kabla ya mpira kumalizika dakika 81 tunamshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu kutokana na kazi kubwa ambayo iliweza kufanywa na team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Basi kwa upande mwingine Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu, na mpaka dakika 89 klabu ya soka ya Yanga walikuwa wakiongoza kwa mabao 3-1. Na tunashuhudia mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Yanga wapo kileleni, ambapo Yanga mpaka sasa wamecheza michezo 27 wakishinda michezo 23 wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wana pointi 71, ambapo pointi hizi haziwezi kufikiwa na klabu yoyote ile katika ligi kuu ya NBC katika mechi ambazo zimeweza kusalia. Ndio maana Yanga wameweza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Mtibwa Sugar kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024 kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa ubingwa huu wa 20 ambao kwa ubingwa huu wa 30 ambao Yanga Sports Club wameweza kuupata siku ya leo. Manara anasemaje? Anasema hivi: alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu na kuweka vimoji vya kumshukuru Mungu, kisha akaandika hivi: shukran wachezaji na benchi la ufundi, shukran viongozi, wanachama na washabiki wote, huu ubingwa una maana kubwa kwetu, Mungu anatosha, mashaallah. Huyo ni Haji Sunday Manara akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kukipata msimu huu kuweza kuutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Lakini kupitia kwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ali, kwa upande wake ameweza kuwaposti wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, kisha akaandika hivi: licha ya timu yetu kusemekana ni mbovu, lakini ndiyo timu inayoongoza kwa wachezaji wake kuhitajika na vilabu vingi zaidi ndani na nje ya nchi. Ni dhahiri kuwa tuna kikosi chenye wachezaji bora. Hatujapata matokeo mazuri msimu huu, lakini haiondoi ukweli kuwa wachezaji wetu ni bora sana, ndiyo maana wanatajwa sana sokoni. Tunachoenda kukifanya hivi sasa ni kubaki na wale walio bora wenye moyo wa kuitumikia Simba katika dirisha hili la usajili. Tunayemtaka atabaki Simba, lengo ni kutengeneza Simba tishio, turudi kwenye ufalme wetu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Ahmed Ally amekubali kwamba Yanga ni mabingwa, na sasa wanachoenda kukifanya Simba ni kuitengeneza Simba mpya, na watakwenda kuwabakiza wale wachezaji ambao wana moyo na mapenzi wa kuitumikia Simba Sports Club. Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa kile ambacho amekisema Manara Ahmed. Nini maoni, mtazamo? Comment katika comment section na tutakuja kuyasoma maoni yako.